Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Naam, ni nini inaweza sababisha ndoa yako kudumu na ni nini inaweza sababisha ndoa yako kuvunjika? Yes. Kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Finya notification pia. Sawa? Yes. Jambo la kwanza ambalo litaweza kudumisha ndoa yako, be active upande wa kuchapana kuni. Be very active upande wa kuchapana kuni. Usitumie, my sister, usitumie nunu yako kama bargaining chip, sababu hiyo is one of the basic need kwa ndoa. Kama hakuna kuchapana kuni kwa ndoa, basi hiyo hapo hakuna ndoa, hapo hakuna relationship, hapo hakuna marriage. That is one of the most important things ndani ya ndoa, ndani ya marriage, ndani ya relationship kati ya two opposite sex. Peana nunu, peana kuni. Usinyimane kuni na usinyimane nunu. Mkiingia pale kwa bedroom, isikuwe mahali pa kuenda kuanza kupiga hesabu za kununua chakula, sijui kufanya nini. Kule ndani ya bedroom mkiingia kwenda kulala, kule ni mahali pa kupeana nunu, pa kupeana kuni. Akikuitisha mupe, akitaka mpe. Ukimnyima, hiyo ni moja, hiyo ndio njia moja ya kuanza kuvunjika kwa relationship, kuvunjika kwa ndoa. Jambo la pili, muridhishe mwenzako. Sexual satisfaction should be a guarantee. Ukiwa wewe ni yule mwanaume ambaye unachapa demu kuni na haujui kama anaridhika, uko na shida kubwa sana. Jua kama mwanamke wako amefika kileleni, because most of the victims wa kutoridhishwa ni wanawake. Unajua sisi wanaume wengi huwa tunakuwa tumeridhika, sababu ukiingia umwage wengi wanakuanga wameridhika, lakini mtu kama mimi lazima nichape shoti ya pili ndio nikuwe niko satisfied. Hii ya kwanza hainiridhishangi, ya pili nikimwaga ya pili ndio ninakuwa nimeridhika. Unaelewa? Yes. So sexual satisfaction should be a guarantee to both parties, especially kwa mwanamke. Hakikisha demu yako ama bibi yako ameridhika upande wa ngono, upande wa kuchapana kuni bro. Angalia hiyo side sana, sababu unaweza kuwa unampatia kuni daily anaitaka, unampea hata daily, lakini haumridhishi. Kunaweza kuwa na sababu ya yeye kutaka hii kuni daily, sababu ukimridhisha haezi taka daily, lakini ukamridhishi anataka daily sababu ako na ile haja ya kutaka kufika kileleni lakini hafiki. Na sasa ikiwa ni mazoea ya hiyo na umfikishi kileleni, na labda mwanamke ambaye ulioa ni yule alikuwa anajua ama anajua kufika kileleni ni kufanya nini, ataanza kukuhanya. Na hiyo ni njia moja ya ndoa kuvunjika, sababu unaweza ukakuja jua kuwa alikuwa anakuhanya, alafu ukaanza mkakosana ama ukamwacha, na hiyo ni njia moja tena ya ndoa kuvunjika. Jambo lingine ni kuelewana. Kuelewana kwa kizungu tunaita understanding. Mwelewe mwenzako na mwenzako akuelewe. Jua ni nini anataka, ni nini hataki. Jua ni nini mwenzako anataka na ni nini hataki. Jua ile wakati anataka kuni, jua ile wakati anataka nunu.
Mwelewe mwenzako vizuri. Jambo lingine ni insecurities. Hizi ni insecurities, we unaenda wapi, unafanya nini, uko na nani, uko wapi saa hii? Simu ndio hiyo umechukua, unaanza kuperuse, huyu ni nani? Insecurities itakucost. Na hii iko ni shida sana na wanawake, ingawaje pia kuna wanaume wako na hiyo tabia, lakini wanawake sana wako na hii shida. Wanawake wengi sana wako na hii shida. Lakini ukipata bro, ukiangukia ule dem ambaye hana shughuli na simu yako, hakufuatilii uko wapi, once amekuuliza tu uko wapi, umemwambia uko mahali fulani, hana shughuli tena. Ama ulimpigia simu ukamwelezea niko mahali fulani, hashughuliki, yani anakupatia your time, anakupea your space. Respect that woman. Mwingine atasema ati ule mwanamke mwenye akufuatilii, hakuchunguzi kila mahali, ati huyo hakupendi. Huyo anakudanganya, unadanganywa. Hiyo ni njia moja ya kuvunja ndoa yako, sababu kuna wale wanaume ambao hawapendi kufuatiliwa. As long as amekwambia niko mahali fulani and I'm safe, na wewe unamuelewa. Ndio maana nilisema understanding. Sasa sasa tuko kwa insecurity, amekuambia niko mahali fulani na unamwamini na unamuelewa, umetulia kwa nyumba ama mahali huko wewe uko tu relaxed, sababu ameshakwambia mahali huko. Ndoa itakuwa strong because unampatia freedom yake, unampatia time yake vizuri, and enjoy his own time, she enjoys her own time. Muko sawa? I'm telling you. Jambo lingine, love and care. Unampenda mwanaume, unampenda mwanamke, unamjali. Love and care. Jambo lingine, don't involve a third party in your relationship. Mmekosana, wewe kama mwanamke umekimbia kuambia wazazi, ama umekimbia kuita mtu, ama umeanza kuambia mtu ati vile mko hapa, na si ati kitu yenye mko nayo hapa imewalemea, hamjakaa chini mkaongea imewashinda. Hapana. Makosa kidogo tu ndio huyo umekimbia umeenda. Kidogo amekimbia kwao. Nilikuwa na demu aina hiyo. Kidogo ameita, amepiga simu, kidogo amekimbia nyumbani. Hey, bro, ukiwa na mwanamke wa aina hiyo, huyo ako na shida. Ako na shida. Kaa chini, mrekebishe mapema kabla kiumane. Let her know you are the head of the house. Let her know kwa ndoa is not a bed of roses. Let her know you are the man. Lazima mkae chini muongee. Usipoongea, mkiingiza the third party, labda huyo third party ni wa kukuja kuharibu, hajafurahia ndoa yenu iko aje, hajafurahia vile ndoa yenu iko. Communication. Communication is very important in any relationship. In every relationship, whether family, whether marriage, brother, sister, communication is... Sasa kwa ndoa, communication is the key to every relationship, is the most important part. Baada ya sex ni communication, ama communication then sex. Hizi vitu zinaendanisha because tusipo communicate hautajua nina feel aje wakati unanilima kuni, wakati mnalimana kuni, hutajua vile mimi nahisi, vile wewe unahisi, hatutajua, hatutajuana. Lakini tukiwa tuko na communication pale, baby una feel aje, niko poa, hapo iko aje, hapo iko sawa, hapo iko aje, hapana, hapo nasikia uchungu. Ehe, nataka nikulime kuni leo, unaona aje? Ah, mimi niko sawa, hata pia mimi nataka. Communication. My sister, submit. The moment you show your man submission, My sister, watu watakuwa wanafikiria umewekea mwanaume madawa ndio maana anakuwa ni zuzu, lakini ni ile umesubmit, ni ile unamuonesha, unamrespect, Unamheshimu, umesubmit. Watu watakuwa wanasema huyu dem amekalia chali yake chapati, lakini hapana. Mwanaume ukitaka kunini, ukitaka mwanaume awe akikupigia magoti, awe anakufanyia ile kitu ambayo una request, ako na wewe, submit, respect. Lakini kama una submit and you don't respect, una submit lakini makelele ndio hiyo, you don't submit, unataka kubishana, unataka kupishana na yeye, anaongea unaongea. Hapo mwanaume ataanza kuhisi ni kama mumeanza competition pale kwa ndoa yenu, na umeanza kumcompete, na akishahisi kitu kama hiyo atakuondokea, akuache, aondoke kabisa, hutamuona tena. Jambo la mwisho, trust, kuaminiana. Kuaminiana ni jambo lingine pia huwa linasumbua katika relationships. Unaniona ninaongea na mtu, huyo alikuwa ni nani? Huyo ni nani? Na mnahusiana vipi? Like I used to have a girlfriend. Alikuja akachukua simu yangu akaona nimeandika makazi, majina ya makazi, sikuwa nimeandika ati fulani cousin, sijui fulani sister. Nilikuwa nimeandika tu majina ya madema, juu mimi ndio nawajua. Sasa akachukua simu akaanza kuwapigia simu akaongelesha mbaya. Ai, my sister, hakuendangi hivyo. Wachana na simu ya mwanaume kabisa. Wachana nayo. Trust is very important. Bro, ukiona naongea na mwanaume, kama una feel ni kama roho yako haiendi poa, umefeel ni kama mambo ambayo wanafanya iko sawa na wewe, kaa chini na yeye, muongeleshe, mwambie mimi sijafurahia, sijafurahia, umeelewa? Wacha yeye mwenyewe akuelezee. Na my sister, ukihisi ni kama bwana yako ako na trust issues, insecurities, kuna vitu ambazo haifai ufanye mbele yake. Bro, pia the same. Fanya vitu zingine kama umeficha. Na si ati unamuogopa, ila unamheshimu. Unampatia heshima zake. But some things ukifanya tu open open, you don't respect your man, you don't respect your woman. Have a good night, have a good day, have a good morning. Thank you so much.